Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na PoshyQueen pamoja na Wabongo hapa kwa Harmonize. Baada ya Harmonize bwana, siku ya jana, by the way, niweza kukuletea story hii kwamba bwana aliweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha akiwa na PoshyQueen baharini huko wana enjoy. Baharini huko wana enjoy. Unaona bwana, na kiukweli watu kitu walikuwa wanadhani labda ni skendo tu, lakini kumbe bwana ina ukweli ndani yake, na ndio hivyo Harmonize akawa jana amekiri kwamba wapo in love, wapo katika mahusiano, na akawa ameposti hiyo video. Na Harmonize akaja tu akaandika kwamba today with Tanzanian most talked about 2024 PoshyQueen. Anasema kwamba forget about that big sound, we are vibing. Can I put her on one of my video or just marry her kama wanavyodhania. Congratulations sana brother Mario kwa wimbo wa Away, number one record in the game 2024. So yeah, Harmonize ndicho alichokiandika hapa. Baada ya kuwa ameandika hivyo, naona watu kiukweli walitiririka vitu vingi sana. Kila mmoja aliongea lake. Huyu akaja akasema yani mpaka huu muda bado kwamba bado navutwa machozi, navutwa machozi, nafutwa au navutwa. Mwingine pia akaja akasema ile hili jamaa bwana lina masifa kweli kweli. Huyu akaja akasema figo natoa mimi kaka. Mwingine pia akaja akasema mwamba kabisa Harmonize. Mwingine akaja akasema pia kwamba ladha kamili inayo ridhisha zaidi kitu cha Safari Lager. Anasema kwamba cheers na reply hapa kama unaipenda bia hii ya mabingwa. By the way, hawa ni Safari Lager Tanzania. Unaona bwana, hawa ni Safari Lager Tanzania. Kwa sababu kwamba by the way, hii ndio bia ambayo alikuwa anakunywa PoshyQueen, Safari Lager. Yeye akaja akasema kwamba hata ningelikuwa mimi ndo wewe, anasema ninge mpiku DJ SA. Yakaja akasema hebu tengua kauli yako kijana haraka sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Watanzania wengi na ni wapumbavu na mionekano ya wanawake, kwamba Watanzania wengi ni wapumbavu wa mionekano ya wanawake. Imefika time mpaka watu kwamba mpaka watu wanaelimisha, wanaoelimisha wamekuwa wanapotosha. Yani wanawake wengine wajione ni hakuna, ni zero mbele za watu. Anasema ila sad pia hii mipango ya kuongeleana warembo, alafu unatutambia, alafu unatambi jamani, huyu sijui amekiandika manini madudu, naona hata sielewi. Yakaja akasema kwamba mafia wa Kimakonde. Huyu mwingine pia akaja akasema sema safari bwana inaonekana imepoa vizuri sana hiyo. Yakaja akasema da hera shikamo, huyo ni Mbuta Nanga. Yakaja akasema kwamba kaka yangu hii sikuachi kesho, naamka na wewe. By the way ni Chesco Msafi. Anasema kwamba kaka yangu hii sikuachi kesho naamka na wewe. Yakaja akasema da na msambwanda wote huo. Anasema kwamba hata ringi anakunywa zake Safari Lager. Wangelikuwa wale kwamba wangelikuwa wale kama nawaona ambavyo wangekuwa nakimbizana na masavana. Yakaja akasema kwamba ninachojua ni kuwa safari moja huanzisha nyingine. Yakaja akasema ila huyu jamaa bwana ndo anaisha isee, wengine wote tunapumua tu. Yakaja akasema kwamba sema jamaa maisha siku hizi bwana, sema jamani maisha siku hizi bwana haya. Yaani mambo live kabisa, makalio nje nje. Anasema kifupi hakuna maadili. Sisi sasa wa zamani tunashangaa balaa. Haya yetu macho tu na mikono shavuni. Na mwingine pia akaja akasema MC Garabia, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Anajiita ni Babushika Kenya, amekuja na kusema Konde Boy. Huyu akaja akasema ila bro unapenda mizigo yenye minundu mikubwa.
Sijui vipi aise. Huyu akaja akasema kwamba pesa aise ndio inafanya watu wanapenda mizigo. Huyu akaja akasema na sisi tuanze kunywa safari Savana kwamba na sisi tuanze kunywa Safari Lager, Savana tuache, kamtagi PoshyQueen. Yakaja akasema sema bwana, sifa mwanamke ni wawawa. Yakaja akasema pia kwamba jeshi kwa sababu kwamba safari moja huanzisha nyingine. Yakaja akasema kwamba seven drop that shit. Yakaja akasema sasa sijui itakuwaje kazini kwa seven kuna kazi. Yakaja akasema Zara boy anasema kwamba you guy you know, mapenzi kwako ni kama kikosi cha Man City. Anatoka Foden anaingia KDB. Anasema kwamba hawakuwezi kaka. Mwingine pia akaja akasema Teacher Konde Boy. Akaja akasema kwamba atengewe kwamba atengwe vesi ogopa, sio maana gani. Akaja akasema kwamba ndo wanywa safari jamani. Akilipuka ubongo inakuwaje? Mwingine pia akaja akasema kwamba utakuta demu ameenda sehemu ya kawaida tu anataka Savana na hana kalio kama hilo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema jamani, pole mdogo wangu Savana na hajafikia hapo. Kwa sasa kwamba sio kalio tu, anasema wala hashtui. Anasema kwamba huko kwao anakunywa konyagi ya kupima ya buku, alafu akija kwako anataka Savana. Huyu akaja akasema nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe Harmonize. Huyu ni MC Mboneke. Huyu akaja akasema pia kwamba ila wewe Harmonize da. Huyu akaja akasema nikiwa mkubwa nataka kuwa mafia kama Harmonize. Akaja akasema pia kwa vile Vidox, akaja akasema Poshi, kumbe bia zinapanda eh. Sasa ndio nini hii? Sasa anasema sasa ndo hii. Anasema kwamba hebu anza kunywa basi Guinness Smooth. Anasema ni nzuri haina hangover. Vido Vidox bwana. Akaja akasema pia kwamba mchongo ni safari kaka. Akaja akasema mchongo tena ni safari biga kaka. Mwingine pia akaja akasema kwamba hujawahi kufeli Harmonize.
We're gonna be two hearts running wild.